Tukiwa bado hapa hapa kwenye kituo hichi cha polisi cha Muriet, kijana ambaye anadai kwamba yeye alihusika kwenye zoezi la kumkamata mtu anayetajwa kwa jina la Teleza, kwa maana AK yake, kutokana na vitendo vyake vya kuwabaka kina mama na wasichana akiwa amejipaka mafuta mwili mzima. Alikuwepo ni miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa kuhitaji kwamba yule mhalifu ambao alimkamata basi wananchi wamuone, na yeye pia alipata nafasi ya kuzungumza kupitia sisi kutueleza kitu gani ambacho kilitokea jana usiku wakati wanamkamata mtu huyo na vitu gani vinapelekea yeye awaaminishe au awafanye wananchi waamini kwamba aliyekamatwa hapa ni Teleza. Hebu tumsikilize, lakini pia mwisho wa taarifa hii kuna sauti ya kamanda ambaye anaelezea pia tukio hili kama analifahamu au alifahamu, kamanda mkoa wa Arusha ambaye ni Kamanda Justin Masejo. Mimi ni mwandishi msomi Korumba na Skole Babas. Instagram pia natumia jina hilo hilo, unaweza kunifollow kwa jina la Korumba Le Babas. Hii ni Global TV Online.
Zani. Mimi nilikuwa sungusungu.
Ehe.
Huyu jamaa tukawa kwenye shule ya Sojema pale wakati tunalinda.
Mike.
Tukawa tukamuona. Tukawa tumekimbizana naye mpaka Pateli. Tukaenda tukamshika kule. Tulivyomshika tukamleta mpaka Sojema. Ndio maskari wakapigiwa simu akaja kumchukua.
Huyo mtu yukoje?
Huyu mtu kwanza ana fimbo ina shanga, alafu yeye mwenyewe amevaa mapete, ana mafuta, ana kisu, ana maijabu, ana nguo za ndani za wamama.
Yukoje?
Ni mfupi, ana kipara alafu ana ndevu.
Na nyewe mnamfahamu labda mtaani mliwahi kumuona?
Sisi hatumjui.
Na
Sura mlimu eh?
Tumemhoji, akasema anatoka Swahilini. Tukamwambia unaenda wapi? Akasema anaenda kwa mjomba wake East Africa. Tukamwambia saa hizi? Oh, tukamwambia twende, akawa hataki. Twende, akawa ndio tukabidi tumbebe.
Mmejuaje ndo Teleza?
Sinajulikana kwa maneno ambayo alikuwa anaongelewa, vitu anatembea naye ndio hiyo hiyo.
Vitu anatembea navyo vinajulikana. Mafuta ni aina gani?
Mafuta sisi tumeona chupa lakini sijajua ni namna gani.
alikuwa amejipaka tayari hayo mafuta.
Mafuta alikuwa amejipaka lakini nguo alikuwa amevaa lakini alikuwa hajateleza muda ule.
Hem, tukumbushe, mlikuta kwenye nyumba walikuwa wanatembea tu?
Sasa hatujui. Alikuwa na sisi alivyotuona akakimbia, sio kwenye nyumba.
Kwa hiyo mlikutana naye mtaani au mlikutana kwenye nyumba?
Mtaani.
Mtaani. Na wanasema walikamatwa wawili, ni kweli?
Sisi tulikamata mmoja, hao wawili sasa hatujakamata.
Sawa, jina lako?
Idi Ramadhani.
Kaka, mimi nilikata arabi kabisa mbili, alafu sasa hivi hataki kunipa nimuone kwa sababu gani? Nilikata arabi mbili, mdogo wangu kachoma visu usiku, kafanyiwa kitu kibaya, alafu ni kwa nini wasinipe nimuone? Nimuone tu mimi, nimuone tu, sitaki kufanya kitu chochote. Ni mtu wa jinsia gani? Yaani mtu kama mimi au ni ana nyama kama mwanadamu au ni mtu wa jinsia gani? Nimuone tu. Kamchoma, nimekata arabi mbili kakangu nahangaika, alafu leo anamshika simuone kwa sababu gani? Wanipe tu nimuone jamani.
Mdogo wako alichomwaje visu na Teleza?
Alichoma visu, amechoma kifuani, amechoma huku shingoni, kachoma kwenye mapaja mara mbili, hapa kwenye ziwa kabisa, hadi sasa hivi hadi likovu likubwa, lakini wanipi nimuone kwa sababu gani?
Umewaomba kumuona?
Nimuone tu, nimuone. Nimekata arabi kakangu, sijawahi kulala hadi leo, sijalala.
Miaka 14.
Sijalala. Mtu mdogo wangu ni mdogo wa miaka 14.
Mdogo wako alifanyiwa nini?
Shusha chini.
Mdogo wako alifanyiwa nini?
Yaani ile alimchoma kisu, alipomaliza kumchoma kisu akajua sijui amekufa sijui nini, akabidi sasa ndo atake kumbaka, ndo inabidi yule mtoto apige kelele, alipopiga kelele ndo nikimbia sasa kwenda kumuona. Bahati mbaya sikumuona kabisa, ni nyumbani kabisa.
Ni nyumbani ama ni wapi?
Hiyo RB ni ya nini?
Ni Arabi tulikuja hapa wakatupa wenyewe, ni usiku, usiku wa saa 7.
Na ilikuwa ni usiku ama ni mchana? Ni huyo Teleza sasa.
Ni mara ya kwanza kabisa. Ni yeye mwenyewe, vitu vyote hajachukua kitu, alichukua tu mafuta lita 1 basi.
Ya kupika au?
Mafuta ya mboga. Mafuta ya mboga lita 1 basi.
Sasa polisi wanadai kwamba wao hawamjui Teleza. RB hiyo aliandika umtafute nani?
Nimtafute Teleza, lakini bwana anipe sasa. Anipe sasa nimuone, na wenyewe wanasema amjui, amjuije? Si wanipe nimuone. Na Arabi walinipa ya nini?
Na walipokupa hiyo,
Nimekata Arabi mbili kakaangu
Arabi ilikuwa kumtafuta nani?
ya kumtafuta Teleza.
na wao wameandika kabisa atafute Teleza watu.
Hii hapa jamani, kakangu naongea uongo? Hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Hebu itushike vizuri.
Ishikilie vizuri. Hii hapa, hii hapa,
Leta tuone hapo Teleza kwa.
Kwa hiyo walivyokupa walikuambiaje wao polisi?
hii hapa. Waliniambia hivi akipatikana ndo mashtaka moja kwa moja. Kwani sasa amepatikana wasinipe nimuone?
Ishike vizuri. Ishike vizuri. Ishike vizuri basi.
Na sasa wao wakati wanakuambia hiyo RB walikupa umtafute wewe au wamtafute wao?
Wamesema watafanya upelelezi, wamtafute wao kama wao. Na wamesema nikimuona au nikihisi kitu chochote nije kushtaki. Lakini sasa hivi Wameshamchukua lakini hawataki kwenye kuna nini.
Hebu tuliza yote hiyo ya Arabi.
Wewe unataka umuone ili waje labda.
Nimuone tu. Tumuone jamani, huyo Teleza. Yaani nimuone, hata waniingize mimi mwenyewe tu nikamuone.
Ngoja ngoja.
Mimi sitasema. Waniingize tu nikamuone.
Koje.
Okay.
Kwa sababu tuliona tu kwenye vyombo vya habari ilikuwa imetoka wakati wakiwa wanafanya mikutano, si mikutano ya vikundi vyake. Kuna mtu mmoja alisema amesikia taarifa hizo. Sasa kwa kusikia na kwa sababu tukio halijakuwa reported kwetu, lakini kwa sababu tumesikia kwenye mitandao na ni sehemu ya taarifa pia, kwa hiyo timu ilikuwa inafuatilia kujua undani wa hizo taarifa. Sasa inawezekana wameendelea na operation mbalimbali za wahalifu na wahalifu wa kawaida na wahalifu wengine, lakini sijapata taarifa kwamba kuna mtu wa jina hilo amekamatwa.
Lakini okay. Lakini wananchi wako hapa wakidai kwamba ameshakamatwa.
Kuna vitu vingi katika taarifa, ndio maana tunakuwa makini.
Okay.
Mtu hapo unajua anaweza akakamatwa hata na kosa lingine. Sasa kama jamii imeshaaminishwa kuna kitu cha namna hiyo, unaweza kuta wakaamini jambo ambalo walipo na
Okay.
Sasa kamanda, watu wanaacha kufanya shughuli zao hapa, wamejazana kweli kweli, mnawasaidiaje ili waamini si kile ambacho wanakiamini wao ili waendelee na majukumu yao?
basi kupitia kwa chombo kama cha kwako ambacho kinasikika maeneo mengi pia tuwathibitishie tu kwamba kama kuna ukamataji wote unafanyika ni utekelezaji wa kawaida. Lakini kama taarifa kamili basi itatolewa kupitia kwenye vyombo vyenu ambavyo tunatumia kwenye chombo chako, tutaitoa hiyo taarifa. Kwa hiyo wenyewe na ndio ningeshauri waendelee na shughuli zao, taarifa ikipatikana basi itatoka tu kwenye chombo chako pia.
Kutokea hapa katika kituo hiki cha polisi kidogo Muriet, mimi naitwa Korumba underscore Babas, mwandishi msomi. Instagram natumia pia jina la Korumba Le Babas. Unaweza kunifollow kwa update na taarifa mbalimbali.